5. Si tuko hapa bwana, ni raha.
Kuna mtu katuma message anasema ulikuwa unazungumzia nini?
Ndio. Eh?
Jana niliona posti yetu ile ya kuhusu Disemba, nikasema nitakuwa nawapa maneno ya faraja. Nimegundua mnahitaji faraja sasa, si ndio?
Mi faraja pekee naweza kuwapa na kila siku nawapa kwamba jamani, hela unayoitafuta sasa hivi, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 12. Mwezi wa 11 ndio ilikuwa hela ya kumalizia kutumia kwa mwaka huu. Hela unayoifanyia kazi mwezi huu ni kwa ajili ya kuanza mwaka.
Lakini wewe usimsikilize tena.
Exaudi iko serious?
Yaani ni hela haitakusaidia mwaka huu tena. Usije ukaipangia kwenye bajeti yako ya sikukuu hizi.
Panga ni kuchagua.
Hela mwezi wa 12?
Hela mwezi wa 12 ni kwa ajili ya Januari. Nje ya hapo tunateseka Januari.
Umeona maisha yalivyo tofauti, umeshtuka wewe. Na wewe umesema hivyo. Lakini kwa kawaida Disemba haitafutwi hela.
Wewe watu walipo kazini tunazungumza nao.
Disemba haitafutwi
Zinatumika.
Hela.
Kwa kama upo kazini hiyo Disemba
kwenye nyumba za ibada
hutaki kulipwa.
sikiza. Kuna kulipwa na kutafuta hela. Yaani unajua ile mwezi wa pili
Hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje?
hapo unalipwa. Unatakiwa kutafuta hela.
Hapa tulipo.
Hatutafuti hela.
Hapa tunatafuta bwana Kisa.
Disemba haitafutwi hela. Disemba inatumika hela. Ukienda kwenye nyumba za ibada kote sasa hivi wanafundisha kwamba huu ndio mwezi wa shukrani, ni mwezi wa kutoa sadaka ya shukrani, ni mwezi wa kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka, kujiandaa na mwaka.
Haya, sawa.
Kuna hiyo unaweza tukakubaliana kuna ile scenario mtu afahamu.
Huko kwenye nyumba za ibada, ila huku mtaani, huku kwenye maisha mengine, sasa hivi ndio watu wanazipanga vacation kwamba okay, then katika zile fedha nilizitengeneza mwaka 2024 asilimia hii hapa. Ndio maana nasema ni makosa sana kuamini kwamba unatafuta hela kila mwezi. Hela nilizozipata, sawa, unazo au nakupigia kelele?
Nazo. Nazo.
Nakupigia kelele. Kama ulimaliza hela zote Oktoba, niambie niachane na hiyo mada. Basi sasa mwezi huu watu wanatumia zile fedha zao zote zile, kama mtu alikuwa ameweka kijiakiba, na watu wanaikaga bwana tangu Januari kwamba nitaupumzisha mwili na akili.
Kwa ajili ya Disemba? Pesa za
Kwa hiyo Disemba ndio maana unakuta watu wana slow down, eh? Kama mtu alikuwa ana biashara na mishemishe na nini na nini, hatumii tena nguvu sana kwamba atafuta hela za vikoba.
Ile dalili nyingine pia ya
Hela za vikoba zenyewe ndo tunalipa za mwisho, tunavunja.
dalili nyingine pia ya changamoto ya masuala ya finance ni kutumia hiyo mchakato kwamba nawekeza ili mwezi wa 12 nikafurahi.
Sasa
Yaani wewe maisha yako ya kutoshi kujikuta tu mwezi wa 12 una pesa.
Una hela ni kweli.
principle ya fedha, kila hela inapangiwa matumizi.
Yaani wewe Januari unaanza kuweka naweka 10,000 hapa ya mwezi wa 12.
Na sasa hizo ndo principle za hela sasa.
Kweli.
Wataalamu takuletea mchumi na kuambia.
Ila Exaudi.
Principle za hela zinasema lazima uwe tuenda semina mimi na wewe kule, wale watu wa kuwekeza kwenye hisa, kwamba unaweka kwamba hii nitawekeza kwa miaka 5.
Huwa kwa mfano
Baada ya hapa hii nitaiweka kwenye kilimo. Aha. Kwa hiyo katika maisha yangu ya kila siku, kila mwezi nitakuwa natoa shilingi 300,000.
Ila Exaudi si unasikia hata wazungu wanaokuja.
Hii nitakuwa naiweka, nitafurahia Disemba kwamba baada ya mahangaiko ya mwaka mzima Disemba. Sasa kinachotokea kwetu sisi sasa, hizi ndo true story, ni kwamba hatunaga migawanyo. Kwa hiyo Disemba una force tu hata mshahara unauweka ili mradi umeenda Dubai unachukua huku unaweka huku unachukua huku, na ikifika Januari ndio unapata stress. Lakini kama kila kitu kilikuwa arranged, maana yake tayari ulishajipanga kwamba mwakani itafika mtoto wangu ataenda shule, kwa hiyo kwa miaka 2 hii hela hii itafanya hii, hela mshahara itafanya. Aha, kwa hiyo natakiwa kuwa hela yangu nyingine labda nitacheza mchezo hii, nitafanyia hiki, nusu yake nitapumzisha akili. Kama hutapanga Januari utalia.
Takupangua.
Ila Exaudi nitaka nikwambie, unasikia watalii wanaotoka nchi kama za Ulaya.
Yes.
Ukisikia amekuja Mlima Kilimanjaro, hiyo pesa nasikia anaweka kuanzia miaka 5 mpaka 8 mpaka 10.
Kabisa.
Wachache, wengine tu ni sehemu tu ya pato lake anakata nusu.
Hamna.
Ndo, yani akili yako kuamini kwamba watu waga wanaamka tu wanaenda vacation.
Hapana.
Ni kweli tupo wengi tu tunaoamkaga tu tunasema ngoja leo nikalishe wanyama kwa hela zangu. Lakini ni makosa kwa sababu unafanya matumizi yasiyo sahihi. Ndio maana Januari tutasema vyuma Vyuma havijakaza, ila wewe mipango yako haikujiarrange kwamba kujua kwamba Januari inakuja, na sio breaking news kwamba mtoto anatakiwa alipiwe ada, ni taarifa zipo.
Kaza. Imekaza.
Hem, tupe taarifa njema tuondoke hapa, kwa sababu habari za hela na huyu Mchaga yani hatujawahi kumaliza.
Haya bwana, wacha nikukumbushe kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watu kwenye uzazi na zina sababu zake, inaweza kusababisha ulemavu wa kudumu au vifo pia kwa wale wajawazito. Sasa kama wewe unakaribia kujifungua ama umejifungua, ipo huduma nzuri sana ambayo inakurahisishia usafiri wa kuelekea kwenye sehemu ya kupata huduma za afya. Sasa hii inawahusu mama ambao wamejifungua na zile siku 42 baada ya kujifungua, lakini pia yule mtoto mchanga aliyezaliwa na zile siku 28 baada ya hiyo siku ya kuzaliwa. Akipata changamoto yoyote ambayo inahusisha udharura, ana uhakika wa kupata usafiri wa kumfikisha kwenye kituo cha afya mapema sana, na anachotakiwa kufanya yeye ni kupiga namba 115. Ukiona una dalili yoyote ile ambayo sio ya kawaida kwa huyu mama mjamzito au alijifungua mjamzito au aliyejifungua siku 42 baada ya kujifungua na yule mtoto ambaye ana siku 28, piga
Anapiga 115.
Okay.
115. Ukipiga utaulizwa maswali ambayo yataonyesha waweze kujua kama ni dharura kweli ambayo inastahili wewe kuletewa usafiri, na wakishagundua kwamba ina dharura kweli, watakuja kufuata popote ulipo nchi nzima.
Bure.
Wapo hawa bure. Na wanachokifanya wao, kama kwenye mtaa wako, mkoa wako, wilaya yako kuna ambulance zitakuja, lakini kwa wale ambao pia kwenye maeneo yao bado ambulance hazijafika, hawa wameweka madereva wa jamii kila eneo. Kwa hiyo wapo pale, watawapigia simu, watakuja, na wewe utalipa chochote zaidi ya kuchukuliwa wewe. Kama ni mtoto wako atachukuliwa na kupelekwa kwenye eneo ambalo ni sahihi la karibu, ambalo lina huduma za afya, ili waweze kuponya ile jambo ambalo linaendelea. Lengo ni huyo mtoto au mama mjamzito aweze kuwa salama, kwa sababu zile siku 42 tunaamini ndio siku ambazo kuna uhatari pale kwa yule mama, lakini pia siku 28 zile za kwanza za mtoto tunaamini pia ndio siku ambazo zinaweza kutokea dharura muda wowote.
Yeah.
Kwa hiyo piga 115, mama aweze kusikiliza vizuri na unaweza kupata huduma hii ya usafiri. Kumbuka ni bure, wanalipwa na hawa waliomtuma. Kwa hiyo wewe dereva atakufikisha pa, inaishia hapo, hutamlipa chochote. Kwa hiyo wewe chukua hiyo.
Hii dunia bado ina watu waungwana kumbe.
Chukua hiyo, chukua hiyo, itakusaidia sana.
Sasa unajua mimi bana, mimi natarajia kupata mtoto ndani ya wiki 2 zijazo.
Wewe ndio muhimu sasa hiyo.
Sasa umenisanua hapa kwa sababu nilishaandaa au wenye magari.
Ukiona udharura wowote. Sasa unaweza ukapiga simu alafu ukawaelezea jambo lako linaloendelea kwa huyo mgonjwa, akakwambia sikiliza, hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hiyo cha kukushauri sasa hivi toka hapo nyumbani kwako nenda kituo cha afya. Lakini wakigundua sasa hiyo sio hali ya kawaida, ndio wanakuja chap.
Aha. Hii ni kwa ajili ya kuokoa maisha bana.
Hii ni ya dharura, ikitokea dharura kubwa. Lakini ikitokea ni hali ya kawaida kwamba mama bana hapa hajisikii vizuri, hajisikii kula leo, nasema sasa hii sio dharura, lakini
Au kama anajisikia uchungu.
watajua kama ni uchungu wa kawaida au ni dharura. Kama ni dharura, maana yake ndio watakuja kuchukua chap, watakuelekeza namna ya wewe kufanya utaratibu wa kawaida kuelekea kituo cha afya.
Kama ni uchungu wa kawaida, yani wa kujifungua.
Naomba umtafute Sam inbox.
Mimi najua ndo na
Nimueleze.
Hamna shida.
Hamna shida. Lakini wao wana hii lengo lake kubwa ni kuokoa ikitokea dharura ambayo sio ya kawaida.
Okay, unamwambia ni chunga kawaida na dharura na kuweka kitu
Umekaa na mama nyumbani unamuona anatoka damu, sio ya kawaida, unasema yeye haiwezekani, ngoja nipige simu.
sio kawaida. Lakini kuna moods na attitude za mjamzito.
Una mtoto mchanga yule mmekaa naye kidogo, joto linapanda ghafla, muelewi, unasema sasa hii sio kawaida hii.
Anatetemeka na nini.
Anatetemeka, unasema hii sio kawaida.
Kwa hiyo anachokisisitiza Mtei kwamba ukishapiga namba hiyo,
Utawaelezea unachokiona pale, watakwambia hiyo au ni kawaida.
wao kwa sababu ni wataalamu ndo watajua kwamba ndo dharura au ndo. Kwa sababu wakati mwingine unajua ukiwa mzazi pressure wewe unaona kila kitu ni dharura.
Pressure inakuwa kubwa.
Kwa hiyo wao sasa usije ukachukia ukasema nimewapigia wameniambia nende.
Yeah.
Wao wapo kukusaidia na wanaelewa kwamba katika hali hii na hii na hii, hii ni hatari kiasi gani.
Wamegundua ni jambo la kawaida. Mwenzako mmoja hivi hivi alichukua akajua ni dharura, akampeleka, akaambiwa joto lake leo umemvalisha nguo nyingi, mpunguze tu. Akampunguza joto likaisha.
Mwenzangu mmoja namjua. So unaweza ukapata pressure hapo, mama tayari alikuwa, kumbe mtoto naye ni ana feel joto na vitu vingine kama hivyo, si ndio?
Kama hizo, kama hizo. Sawa.
Haya basi, ushaelewa Sam?
Nishaelewa.
Umeelewa vizuri? Mtajie tena namba.
Ni 115.
115.
Ushakariri.
Nishakariri. Sasa yani hii ambayo generation ni kwamba
Sio chafya tu dharura. Nakujua wewe.
kwa mfano mimi nikaona kama yani wife anakaribia kujifungua, yani ana sikio ananiambia bwana hii si inakaribia.
Ambayo hujaelewa ni kwamba
Wao ukiwapigia ndio watakwambia kwamba huyu
Wenyewe wanasema
Yaani hii Sam, hii haiji kukusaidia wewe majukumu yako ya kawaida ya kumpeleka mama kujifungua.
yuko kwenye uchungu wa kawaida. Anataka kuteleza.
ndio hicho Ndio hilo ganda la ndizi nilikuwa naulizia.
Unataka kuteleza. Hii inaangalia udharura.
Udharura.
Imeje?
Tunajua wewe umejiandaa kwa ajili ya kumpeleka siku ya kujifungua, uchungu ukianza umejiandaa zako.
Okay.
Sio pumzike tu sasa hivi sasa useme
Lakini ikitokea mama wapo
Kuna gari inakuja.
nitapiga 115 gari litakuja, mambo yata kwa sababu
gari itakuja. Hii ni dharura.
Basi nawekea 115 mzee, kuna maongezi humo utapigwa maswali.
wao wanafahamu, yani wao ni wataalamu.
Wao wanafahamu.
Mama ana hali gani? Mama, hiyo ni kawaida, hiyo ni chupa imepasua. Huyo ni anataka yuko kwenye process ya kawaida ya kujifungua. Kwa hiyo sasa hapo Samu mkimbize kwenye kituo cha
Cha afya.
Na of course nadhani hapo watakuwa wanafanya vizuri sana.
afya. Sawa, asante sana.
Unajua hii nchi zimamoto washai kulalamika sana. Kuna watu wana matumizi mabaya sana ya namba. Unajua mtu anaweza akahisi namba ku request usafiri.
Jamani, namba hii ni ya muhimu sana.
Hii ni ya muhimu sana. Kwa hiyo acha wenye changamoto ndo
Kama usafiri mtandao.
Yaani hiyo namba kama hujui ipo kwa ajili ya kuokoa uhai mama na mtoto.
wapige. Uhai mama na mtoto.
Na ukumbuke kwamba kwenye hiyo process ni process ambayo wote tumepitia hapa kwenye kuzaliwa, kwamba mama hivi hapo
Kwa hiyo usije ukapiga ukatania. Kunawezekana wewe unapiga simu unasumbua, unatania wenzako, kuna mtu anayetafuta anaikosa, anapoteza uhai.
ana shida ya ukweli. Wao wameweka hiyo, watu wameinvest hapo kwa ajili ya kuokoa maisha mama na mtoto wawe salama.
Ana shida ya ukweli. Kuokoa maisha na mtoto.
Kwa hiyo never joke, usifanye masihara na hiyo namba kwa kweli kabisa kabisa. Inahusu uhai. Yaani inahusu uhai kabisa. Haya, ni saa 1:56, si ndio eh?
Sawa.
Haya, sisi tuko hapa na bado tuna mambo mengi sana. Tutarudi tu muda mchache baadaye, na tukirudi yatakuwepo mengine tutakayojadili. Naona huko kwenye jumbe zenu wengi wengi wameibuliwa na hii hali ya watu kuchukuliwa kwa nguvu. Hapa jeshi ya polisi sasa kuchukuliwa kwa nguvu.
Nimeona swali kuhusu kamati kuu ya Chadema. Jamani, kamati kuu ya Chadema wamekutana jana, lakini kwa mujibu wa maelezo ya wanakamati wenyewe wanadai huenda akatolewa maelezo leo au kesho ya nini walijadili.
Na of course aweza akatoa kila mtu.
Sasa kijaribu kuwatafuta wakaambia, sentence gani imetumika kwa mmoja wa wanakamati alisema? Kisa amesema no nini? No comment.
Mwache Swaiba.
Amesema bado
Swaiba
Amesema no comment.
anakipenda chama.
no comment.
Ila watakuja na walichokijadili, japokuwa kila mtu anajaribu kuhisia huko kwamba wamejadili nini, lakini naamini ile kamati kuu, picha zilizokuwa zinasambaa jana zinaonekana wako serious kweli kweli, kwa watatoka na majibu kama kuna mambo waliyajadili, mambo yanatarajiwa watajadiliwa huko.
Mambo unayotarajia yanajadiliwa huko. Kwani kuna mambo tayari umehisi anyway bwana.
Ukipita kwenye mitandao naona kabisa watakuwa wanajadili kuhusu hatima ya makamu mwenyekiti, hatima ya mwenyekiti, hatima ya chama, hatima ya uchaguzi.
Hatima.
Yaani vitu vingi wanatanguliza neno hatima.
Hatima.
Hatima ya chama, hatima ya mgogoro. Unaweza mgogoro upi? Wanaambia upo mgogoro wa chini chini.
Mtei. Hey, yani we Mtei huogopi kutungia watu?
Upo mgogoro wa chini chini. Lakini kwenye kamati kuu umefukuta.
Gogoro.
Kwa hiyo hatima yake itakuja. Wanachama wamesema hawamtaki fulani. Kamati kuu imesema inamtaka huyu huyu. Wamesema watajitoa. Wamesema wataendelea kuwepo.
Mmoja yupo kama hayupo, kama ndani kama
Mmoja yupo kama hayupo.
Hiyo ni uongo.
nje.
Kama nani amesema na yeye ataondoka.
Hiyo ni uongo bwana.
Wengine wanaitikia haiwezekani, huo ni uongo, mimi bado nipo.
Amesema ataanzisha cha kwake.
Ni kwake.
Kwake aende nacho mwakani.
Punguze cha kwake.
Penda umbea.
Kuna mtu kasema cha kwake. Yaani neno tu cha kwake. Nini?
Kwa hiyo yako mengi sana ambayo atakuja kuzungumza. Wao wenyewe watakuja kujitokeza kusema kamati kuu wamezungumza nini.
Walikuwa wanaongea nini chama kikubwa kile?
Ila jana walikutana na lengo letu tumpate mtu atuambie waliongea nini, wamesema no comment, watajitokeza wenyewe baadaye waseme kamati kuu ya Chadema jana walivyokutana walijadili mambo gani.
Wamesemaje?
Na uzuri ni kwamba huwa hawachelewi kusema, kwa hiyo inawezekana leo tu au kesho.
Kesho.
Hapa nilikuwa naangalia jumbe hapa za ndugu yangu wa Chadema pale, waga anatuma kama wanafanya jambo leo, bado alikuwa hajatuma, kwa hiyo naamini pia watafanya hivyo.
Bado. Okay.
Ndugu yangu Apollo waga kat kidogo tu anakucheki bwana, leo ndo inatoka.
Ndo sisi ndo tupo.
Lakini jana nilimuuliza kaa kimya, kwa hiyo inaonekana bado hawajafikia maamuzi, hawajafikia hilo jambo vizuri, walifanye saa ngapi?
Hawajapata hilo jambo. Basi tuwasubiri. Tunasubiri sana.
Naona subiri. Una hamu ya kujua.
Chama kikubwa cha upinzani, kila mtu anatamani kusikia taarifa kutoka chama kikuu cha upinzani hapa nchini.
Sawa.
Saa 2 kamili.
We got the DJ Dare.